Ni siku ya kusali, ndiyo ya ibada, sio Jumamosi tena. Jamani, hayo ninayosema ni kutoka kwenye maandiko, sitoi kutoka kichwani. Ndio maana anasema mwisho wa somo hili nitatamani atokee msabato atakayesema kuna mahali nimesema uongo. Haya, kwa hiyo hapa tayari tumeshathibitisha. Ndio maana Yesu alivyotoka hapa, Biblia inasema yakafumbuliwa macho yao, alafu yeye akatoweka. Alienda wapi? Alienda kwa mitume wake waliokuwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wasabato. Hii siku ya kwanza ya juma ndio ile Jumapili Yesu amefufuka, ametoka kumega mkate kwa kina Kleopa, kuianzisha ibada ya kumega mkate siku ya kwanza ya juma ya Jumapili. Baadaye akaenda kwa mitume wake. Amefika kwa mitume wake, anawaambia amani iwe kwenu. Hawa mitume walikuwa wamejifungia kwa hofu ya Wasabato, wanawaogopa Wasabato kwa sababu sasa wao wamejitenga, sio Wasabato tena.
Waliogopa nani? Viongozi wa Kiyahudi. Ndio naona hata walipokuja kumkamata Yesu, baadhi ya wanafunzi walikimbia. Kwa hivyo walikuwa na hofu ya kwamba pia wao nao wasikamatwe, wakawa na hofu, hawakutaka kukamatwa. Ndio naona walikimbia. Kwa hivyo walipokimbia, Yesu akakamatwa, walikimbia wakiwa na hofu. Kisha Petro akaanza kumfuata kwa nyuma pole pole, kamfuata pole pole. Mbona unamwekelea maneno Yesu na wanafunzi ati wao sio Wasabato? Kuna andiko inasema ya kwamba wao sio Wasabato, ama wewe tu ndio mtaka tukuamini kama andiko? Walijificha kwa sababu ya hofu. Jambo lingine walipokutanika, kwani mtu akifa kwenu si lazima kuwe na waombolezaji? Wanakusanyika, wanajaribu kuomboleza pamoja. Sasa wewe wanasema hapana, waliogopa Wayahudi. My friend, na hili nakwambia tena na tena, Wayahudi walielewa siku ya Sabato kama siku ya ibada, na hiyo halipingiki, uruke juu uanguke chini. Walielewa siku ya Pasaka ya kwanza ya juma, hiyo iko hivyo. Hakuna mahali waliogopa Wayahudi kwa sababu ya Sabato, maana wote walikuwa wanashika Sabato. Hebu tumsikilize tena.
Kwenye ibada ya Jumapili ya pili kuna kuumega mkate. Hata kama baadaye Wakristo walikuwa wanamega mkate nyumba kwa nyumba na hata siku nyingine kinyume na siku ya Jumapili, lakini kumega mkate kulianzishwa na Yesu siku ya Jumapili kule nyumbani kwa kina Kleopa.
He, umesikia? Sisi hatukatai ya kwamba wala hatupingi kumega mkate. Unajua kuna kitu ambacho wapenzi wasikilizaji tunafaa tuwe makini. Ukimsikiliza vizuri Mwankemwa anatetea sana siku ya kumega kwa mkate na anaifanya hiyo kuwa siku ya ibada. Lakini kwenye hii kilipo ukimsikiliza vizuri anasema walimega tena siku nyingine. Kwa hivyo kama walimega siku nyingine, hii siku ya kwanza walifanya nini? Maana kwa sheria hiyo ndio siku ilichaguliwa iwe ya kumega mkate, na wewe ndio unasema ni ya ibada. Baadaye umesema walimega siku nyingine baada ya Kristo kuacha duniani. Inamaanisha hiyo ilikuwa ni siku ya kumega mkate, si ya ibada. Umejifunga mwenyewe, yaani ukiwa muongo usiwa msaulifu. Kwa hivyo unaitetea tena unaipinga. Na sisi hatukatai siku hiyo kama si ya kumega mkate, tunakubali, lakini kile tunasema ni siku ya kumega mkate, na pia kuna siku ya Mungu ya ibada, na bado inaendelea. Siku ya Sabato bado inaendelea. Siku ya kumega mkate mnaweza tukamega siku nyingine kama vile umekiri. Kwa hivyo siku ya kumega mkate unaweza ukamega siku yoyote, aidha iwe siku ya Sunday, siku ya kwanza, ama mchague siku yoyote, lakini siku ya Sabato bado ipo na haijabadilika. Kwa hivyo umemaliza mjadala, umemaliza, umesema wanaweza wakamega mkate siku ingine. Sasa wakimega mkate siku ingine, hii siku ya kwanza itabaki kuwa ya ibada. Itakuwa ya ibada gani? Maana kile ambacho kinafanya iwe ibada ni kumega mkate. Kwa hivyo wakati walipokosa kumega mkate hiyo siku ya kwanza, sasa ibada inabaki hapo. Si unaona vile unajifunga? Hebu tuendelee kumsikiliza. Ukiwa muongo usiwe msaulifu.
Kulitokea agizo la baraza la maaskofu wa Kristo la Laodikia, ulikuwa mwaka 363 alafu na pale mwaka 364. Hili baraza la maaskofu la Laodikia lilifanyika katika jiji la Laodikia lililoko katika nchi ya Uturuki ya sasa. Katika hiyo baraza hilo walipitisha kanuni mbalimbali. Hapa nakwenda kuisoma kanuni ya 29, ninainukuu kanuni ya 29 kuhusu kupumzika Jumapili. Walisema hivi, ninainukuu: Christians must not Judaize by resting on the Sabbath, But must work on that day, rather honoring the Lord's day, and if they can, resting then as Christians. But if any shall be found to be Judaizers, let them be anathema from Christ. Ninatoa tafsiri kwa Kiswahili. Wakristo hawapaswi kuhukumiwa kwa kutokupumzika siku ya Sabato ya Wayahudi. Wao wanapaswa wafanye kazi siku hiyo, na badala yake waiheshimu siku ya Bwana Jumapili. Na kama wanataka au kama wanaweza, basi wapumzike siku hiyo kama Wakristo tu, lakini sio kama Wasabato. Lakini kama watakuwepo watu watakaoonekana wakiwashurutisha Wakristo kufuata desturi ya Wayahudi, yani ya Wasabato, watu hao na walaaniwe na Wakristo, na walaaniwe na Kristo, na walaaniwe na Kristo. Neno hili anathema ni neno la Kiyunani ambalo kwa Kiswahili maana yake laana. Kumbe tangu karne ya 4 baraza la maaskofu la Laodikia walisema Wakristo hawapaswi kupumzika siku ya Jumamosi. Wao wana ndio maana wale mababa wa Laodikia wakasema siku ya Jumamosi ni ya Wayahudi, nyinyi Wakristo siku yenu ni ya kwanza ya juma, Jumapili.
Yaani leo hapa sipati tabu kabisa. Mwenyewe anaendelea kusoma kabisa. Umeona amesoma mahali amesoma. Ikasema ya kwamba sheria hiyo ilianzishwa na viongozi katika mkutano wa Nisia. Alafu anawaita ni wababa, mababa wa imani. Mababa wa imani gani hao? Hawajulikani kibingu, nao ndio walianzisha hiyo siku ya ibada ya Jumapili. Kwa hivyo wanatilia mkazo. Wanaanzisha na wakapiga marufuku sabato ya Mungu. Hakuna mahali Yesu alipiga marufuku wala mitume. Kama kuna andiko linasema ya kwamba sabato iliisha, sabato iliisha, iseme sabato iliisha, basi tutakuamini. Lakini ni vizuri unasema ya kwamba viongozi hawa katika mkutano wa Nisia ndio walioanzisha siku ya Jumapili na wanatia sheria wakasema mtu yeyote asishike sabato ya Kiyahudi. Kumbe tena ni wanadamu, sio Yesu tena. Ukiwa muongo mpenzi, usiwe msahaulifu tena. Ulisema Yesu ndiye alianzisha, saa hii unasema ni viongozi walipiga marufuku. Hiyo ni uongo, maneno yenye unasema ni uongo. Kumbe ni uongo, sio Yesu alianzisha, ni viongozi hawa, na hao ndio wanafanya mpango wa kuweza kuipitisha hiyo sabato ya Jumapili ya kipapa iweze kuamuriwa na kuabudiwa na mataifa yote, na hiyo ndio mpango ipo. Kumbe unajua mwenye alianzisha na wenye wanasisitiza. Sasa mbona unamwegemea Yesu? Na ni kweli nimekuja kugundua ya kwamba kuna kitu huyu Mwankemwa anajua, ni vile hataki kusema na kuamua haraka, lakini ukiwa makini kumsikiliza utajua nini anasema. Kuna kaukweli anajua, ni vile hataki kukubali. Sijui nini imekuzuia huko, sijui ni nini. Sasa umesoma vizuri ya kwamba wao ndio walianzisha na wakapiga marufuku sabato ya Mungu. Sasa walipiga marufuku sabato ya Mungu kama nani? Ni nani aliwaambia wapige sabato ya Mungu marufuku? Na nani aliwaambia wapitishe sabato ya kipapa siku ya Jumapili iwe ya ibada? Ni nani aliwaambia? Situjiulize wapenzi. Hiyo pia inahitaji kuwa na akili ya kwenda shule. Si hata akili ya kula tu ugali na miwa, hiyo inatosha kuelewa ya kwamba kuna kitu hapa tunafichwa na kuna sheria hapa imewekwa na mwanadamu. Shetani anapitisha hiyo sheria, mpenzi msikilizaji, kupitia wanadamu. Usiwe chini ya sheria hiyo. Huenda hutanisikiliza sasa hivi na hutanielewa sasa hivi, lakini wakati sheria hiyo itakapotangazwa, my friend, ndio mtajua kumbe, na ndio mtajua ya kwamba Ellen White hakuwa anadanganya.
Sababu ukisema kama unazishika amri za Yesu, haya Yohana 13:34 mpaka 35, Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane. Yesu ameleta amri mpya. Kwa nini ziwe mpya? Sasa hizo amri mpya ndio za Wasabato? Thubutu, acheni uongo wenu. Yesu ametuletea amri mpya, mpendane.
Yaani huyu mtu ni mpingaji, anapinga ukweli kweli, na sijui ni kama kuelewa haelewi ama nini. Katika hiyo andiko imesema ya kwamba Yesu anawapa amri mpya, na hiyo amri ambayo anawapa ni mpya, na amri hiyo inahusiana na upendo. Anasema mpendane. Hajasema ni amri mpya, ni amri ya Sunday ama ni amri ya kuitukuza siku ya Jumapili. Anasema anawapa amri mpya, upendo. Sasa upendo inaingilia wapi na Jumapili? Hiyo amri inaingilia wapi na Jumapili? Upendo. Upendo na amri ya Jumapili ambayo imepitishwa na viongozi katika mkutano wa Nisia inaingiliana wapi na Jumapili?
Mbona unamsingizia Yesu? Mnajaribu kuingiza hiyo amri kwa Yesu, mnamwekelea maneno kwa mdomo na Yesu hata ajui. Yesu anazungumzia upendo, nyinyi mnazungumzia Jumapili. Yesu anazungumzia upendo, nyinyi mnazungumzia Jumapili. Na kwa nini itwa amri mpya? Kwani kupendana ama upendo ilikuwa ni amri mpya kwa wana wa Israeli? Hapana. Tunaposoma kitabu cha Deuteronomy 6 verse 4 inasema walikuwa na upendo na walipewa hiyo amri ya upendo tangu mwanzo. Na amri zote 10 zimejengwa kwa upendo. Maana Mungu kama angekuwa na upendo angependa mwanadamu, wala angempa amri zimuongoze katika haki. Na hakuna mwenye anapinga hiyo. Mungu aliwatakia mema wana wa Israeli na akawapa sheria zake. Na hizo sheria zimejengwa na upendo. Sheria za kwanza ambayo iko katika mawe ya kwanza inajenga upendo wa Mungu na mwanadamu. Kama unapenda Mungu huwezi ukawa na Mungu mwingine. Na hiyo ni sheria ya kwanza, usiwe na miungu mingine. Kama unampenda Bwana huwezi ukachonga sanamu, maana amesema msichonge sanamu, maana mimi ni Bwana mwenye wivu. Hiyo ni amri ya pili. Kama unampenda Bwana huwezi vunja sabato yake, maana ukimpenda Bwana lazima utii kama alivyosema. Kwa hivyo mbao ya kwanza bado inasimamia upendo wa mwanadamu na Mungu. Mbao ya pili inatengeleza upendo wa mwanadamu kwa mwanadamu. Ndio naona amri ya tano inasema waheshimu baba yako na mama yako. Kama unawapenda hauwezi ukawadharau, utawaheshimu milele. Anasema usiibe. Kama unapenda jirani yako hauwezi ukamuibia, maana unampenda. Na inasema usitamani mali yake, maana kama unampenda hauwezi ukatamani kile alicho nacho. Kwa hivyo amri zote zimejengwa kwa upendo. Na Yesu anaposema amri mpya ambayo ni upendo alimaanisha nini? Hiyo acha nikufundishe kwa bure. Hiyo nakufundisha kwa bure waelewe. Si ati ni amri mpya ni kitu ambacho hakikuwako. Ni amri ambayo ilikuwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 6 mstari wake wa 4 nasema, E Israeli sikilizeni, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Maneno haya nimekuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nao mfundishe mtoto wako kwa bidii na kuyanena aketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uenda na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Kwa hivyo Mungu aliwafundisha sheria ya kumpenda Mungu. Hiyo ni ya kwanza. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wa kwanza. Hiyo inasimamia mbao ya kwanza. Mbao ya pili, tunaenda katika kitabu cha Walawi. Walawi 19 aya yake ya 18 inasema hivi. Angalia. Angalia na vile anasema, usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako, bali umpende jirani yako kama nafsi yako. Mimi ndimi Bwana. Na anasema mtazishika amri zangu. Kwa hivyo hii katika Walawi inazungumzia sheria ya kupenda jirani. Ya kwanza inazungumzia Mungu, na hiyo yote yalikuwa kwa mbao mbili. Mbao ya kwanza, pende Bwana Mungu wako, upendo kati ya Mungu na mwanadamu. Mbao ya pili, kati ya mwanadamu na mwanadamu, wewe na mimi tupendane. Sasa kwa nini Yesu awaambie Wayahudi amri mpya nawapa? Maana Wayahudi walipopewa amri hizo, watoto wao waliozaliwa baadaye walisahau hiyo amri ya upendo, ya kupenda jirani wao na kupenda Mungu wao. Sasa Yesu anasema mpya kwenu, inakuwa mpya kwao, maana walisahau na wengine hawakujua. Ndio naona Yesu anasema nimewapa amri mpya ambayo ni upendo wako, si ya kwamba hakikukuwepo, hapana. Kilikuwa, lakini kinakuwa mpya maana hukukuwa nakifanya. Maana Wayahudi walikosa upendo wa ndugu na ndugu, walikuwa wanauana, wakipata umezini wanakuua, hawakuwa na upendo wa kumhurumia mwenzake, kumsaidia jinsi ya kufikia ufalme wa Mungu. Pia Yesu mwenyewe anasema ya kwamba mnataka kuniua mimi mtu. Pia walitaka kumuua paka Yesu. Yesu aliona hao watu hawana upendo, hiki kizazi hiki hakina upendo. Ndio unaona na pronounce anasema nawapa amri mpya, lakini amri hiyo ni upendo. Pia tukisoma kwenye kitabu mstari wake, wacha tuanzie mstari wake ni wa 8. Mitume pia nao walijua, na hiyo ndio sheria ambazo walikuwa wanahubiria watu. Upendo. Hakuna upendo bila sheria, my friend. Hakuna. Hakuna upendo bila sheria, hakuna. Hakuna upendo bila sheria, my friend. Hakuna. Wacha kudanganya watu.
Maana sheria zinaleta upendo, zinajenga upendo kati ya mwanadamu na Mungu. Warumi 13 mstari wake wa 8 nasema, Paulo anasema, msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Ampendaye mwenzake ametimiza sheria. Kwa hivyo upendo umejengwa juu ya sheria. Kwa hivyo hakuna vile utasema ya kwamba sisi sheria hazituhusu na tuwe na upendo, na ili hali maandiko yanasema upendo imejengwa juu ya sheria. Alafu anaendelea anasema, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiweko amri nyingine yoyote imejumuisha katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Umeona? Paulo anajua na anawahubiria hawa na anasema hiyo upendo chini yake anaelezea, anasema usizini, maana kama unapenda jirani yako huwezi lala na bibi ya jirani yako ama bwana wa jirani yako. Anazijumuisha kama unampenda rafiki yako huwezi lala na bibi yake wala huwezi lala na bwana yake, maana uko na upendo wa kimungu katika maisha yako. Hiyo ndio kitu ambacho Wayahudi walikosa, na hizo ndio zinaitwa sheria mpya kwao, maana walikuwa wameziacha. Kwa hivyo si ati ni mpya ya Jumapili. Kama hilo andiko linasema ya kwamba nawapa amri mpya ambayo ni Jumapili, naomba kueleza hapo. Nahitaji hapo amri mpya ni Jumapili. Hakuna kitu kama hii. Yesu anasema amri mpya ni upendo. Na inakuwa upendo ama mpya kwao kwa sababu hawakukuwa nayo, hawakuwa na upendo. Hebu tumsikilize.
Kuna wengine wao wanadanganya, wanasema huyu nabii wa Mungu eti alipelekwa kwenye maono mbinguni, akaenda kuona kwenye sanduku la agano, ndani ya sanduku la agano akakuta kuna amri 10 na ile amri ya 4 ikawa inang'aa. Uongo. Natamka tena hapa uongo.
Pia anakataa, anasema mbinguni hakuna hekalu. Lakini sasa hapo ndio uongo mkubwa unaingilia. Na kama kuna watu wanakufuata my friend na wanaamini hiyo yenye unasema, wewe ni mpinga Kristo na unapinga neno lake. Kwa nini? Mitume na manabii wanasema kuna hekalu. Tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, angalia. Wewe unasema hakuna hekalu, angalia. 11:19 maandiko yanasema, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa. Huyu ni Yohana wa Patmo. Anaona hekalu la mbinguni. Kwani Yohana alikuwa anaona mambo zake? Alikuwa amevuta bangi? Eh? Si huyu ni mwanafunzi wa Kristo, anaonyeshwa na Roho wa Kristo. Anaonyeshwa mbinguni kuna hekalu. Wewe unasema hakuna. Sasa tuamini wewe ama Biblia? Na hii ni kitu very serious. Hii ni unabii ambao Yohana anaonyeshwa ambao inakuja kutendeka 1844 after disappointment. Kwani unafikiria Biblia imeandikwa kama the storybook ama imeandikwa kama kitabu kingine ambacho hakina maana? Unabii wa Biblia unatimia na yale yaliyoandikwa ndani ya Biblia inatimia kila siku. Kwa hivyo hili ni fungu ambalo lilitimia 1844. Sasa litakuja kutimia lini? Maana Yohana anaonyeshwa sanduku la agano mbinguni, na ujumbe ambao anaonyeshwa ni ujumbe ambao unahusiana na kizazi cha mwisho. Sasa utuambie hii ujumbe inatimia lini? Kwanza hujui, unasema ya kwamba hakuna sanduku la agano. Wacha tuulize Musa nabii wa Mungu. Maana Musa ndio mtu wa kwanza kuambiwa, kupewa platform ama kupewa mpango wote wa kutengeneza hekalu. Wacha tumwambie Mungu, tuache tumuulize Mungu alimwambia aje. Kutoka 25 mstari wake ni wa 8. Angalia vile Mungu alimwambia Musa. Angalia. Musa anajua ya kwamba hekalu iko mbinguni. Wewe unasema hakuna. Sasa tuamini wewe ama tuamini Musa? Tuamini Biblia na Musa ama tuamini wewe? Angalia vile anasema. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Mungu anamwambia Musa, wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Kisha anasema fanya vitu zote sawa sawa, na hayo yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani. Kwa hivyo alifanya vitu vyote kwa mfano wa maskani ya mbinguni, na mfano wa vyombo vyake vyote ndivyo mtakavyo vifanya. Kwa hivyo vitu zote ambazo Musa alifanya, si ya kwamba alikurupuka, si ya kwamba alifanya kwa akili zake, hapana. Alionyeshwa, akaonyeshwa hekalu vile nakaa mbinguni, na akaonyeshwa vinara taa saba, akaonyeshwa kila kitu, akaambiwa afanye vitu zozote ambazo Mungu amemwonyesha. Kwa hivyo hiyo sanduku la agano na hekalu mbinguni vipo, maana sisi tunaamini Biblia na Biblia imesema ukweli ya kwamba vipo.
Wewe kama hutaki, wewe sio Mkristo, tafuta dini nyingine wewe. Maana dini ya Wakristo wanaamini patakatifu, the sanctuary is in heaven. Maana Mungu alimwambia Musa atengeleze mfano kwa yale aliyoonyeshwa, naye Yohana anathibitisha, anasema iko. Basi tutaweza kukomea hapo, na tunaamini ya kwamba tunaendelea vyema kuweza kuhakikisha ya kwamba ukweli unawekwa sawa. Kwa wote ambao wanatufuatilia, Mungu awabariki sana. Kwa chochote ambacho unaweza taka kusupport kwa ajili ya kuendelea kumchambua mtumishi huyu, maana natumia bundles nyingi sana kuupload na kudownload, kazi mingi sana nafanya. Kwa hivyo Mungu akubariki sana utakavyofanya hivyo. Namba yangu iko pale, kwa mchango wote nitashukuru. Pia nawatangazia kwamba ameshakubali mkutano ambao tutakuwa nao mwezi wa 11, tarehe 22 huko, na tunaendelea kuweka hizi mikakati. Kwa hivyo pia tutaweza kuwatangazia muweze kujitayarisha kwa kusapoti mkutano huu ambao unakuja kufanyika, na mkutano huo utakuwa ni siku tatu. Tutaweza kuangalia takriban mada tatu. Je, Sabato iko au hakuna? Iliisha ama bado iko? Mada ya pili, je, Ellen White ni nabii wa Mungu? Maana naona anamkataa sana. Tutaweza kuangalia maandiko, si yeye akatae, wacha maandiko yamkatae. Pia tukipata muda tunaweza angalia pia mpinga Kristo yupo ama hayupo. Maana Wakristo wengi wamedanganywa pia, akiwamo yeye Mwankemwa anasema mpinga Kristo anakuja future. Kwa hivyo tunawakaribisha sana kwa mkutano huo utakaofanyika, na tuzidi kuombeana na tuzidi kutiana moyo na kuelewa kweli, na pia tusapoti kazi hii. Kwa hivyo ni wakati wako wa kujipanga. Andaa chochote ambacho utakuwa nacho, kama ni 1000 ama 2000, wakati wote utakapofika, wakati tunaitisha, basi tuweze kutoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na kama unaweza ukatoa sasa hivi, andika tu message useme yangu hii ni ya mkutano, hiyo pesa zitengwe mapema. Nitaweza kufanya hivyo ili tujue hesabu, maana kwenda Tanzania ni gharama na siwezi enda peke yangu, lazima tuambatane na msomaji na mtumishi mmoja. Tunataka twende tukiwa watatu, at least tuweze kuokoa jahazi ambayo jamaa huyu anaizamisha kwa mafundisho yake ya uongo. Lazima tumwangushe Goliath ambaye amejiinua. Hivyo wana wa Mungu mbarikiwe sana, na tunapoendelea kusimamisha kweli, Mungu azidi kutusaidia tuweze kuelewa kweli na tuweze kusimamia kweli. Muwe na wakati mwema, na bado tunakuja na presentation nyingine, na tuombee mkutano huo ufanikiwe, tuweze kupatana ana kwa ana. Mungu awabariki sana, na tupatane katika presentation nyingine. Muwe na wakati mwema.